Asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia channel yangu inaitwa Amon Mandele, inaitwa Amon Mandele. Lakini pia usisahau kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Leo tutakwenda kuangalia hitaji la muhimu kwa mwanaume. Hitaji muhimu kwa mwanaume. Tuliangalia hitaji muhimu kwa mwanamke. Sasa leo tuangalie hitaji muhimu kwa mwanaume. Hitaji muhimu kwa mwanamke. Wewe kama ni mke umeolewa, sikiliza kwa makini mafundisho haya. Unahitaji kujua mume wako anahitaji nini. Unahitaji kujua kwamba waume kwa asilia wanahitaji nini, wanahitaji nini. Na kama ambavyo siku zote nazungumzia kwamba tunajifunza kwa misingi ya kimungu kwamba Mungu anasema nini. Mungu anasema nini. Tulisoma kwenye tulipokuwa tunaangalia habari ya hitaji namba 1 kwa wanawake, tuliangalia Waefeso 5:25. Leo tutaangalia Waefeso 5:22 kwamba Mungu anawataka wanawake wafanye waweje juu ya waume zao. Na Biblia inasema hivyo, Waefeso 5:22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, katika kila jambo, katika kila jambo. Kwa wewe kama ni mke umeolewa, au wewe ni mke mtarajiwa, ni vyema pia ukajua kwamba hawa waume kwa asilia wanahitaji nini. Biblia imeweka wazi kwamba mwanamume anachokihitaji kutoka kwa mwanamke ni utii. Na Mungu alikuwa anaeleza wanawake wawatii waume zao kwa sababu anajua kwamba wanaume wanahitaji nini. Anajua wanaume wanahitaji nini. Kumbuka kwamba Mungu anajua vitu vizuri zaidi kuliko sisi tunavyojua. Tuliangalia wakati tunaangalia hitaji namba 1 la mwanamke kwamba ni upendo, na Mungu anawajua wanawake vizuri zaidi kuliko sisi wanaume tunavyojua. Sisi wanawake tunavyojua. Sisi wanaume tunavyojua. Kwa hiyo Mungu pia anajua kabisa huyu kiumbe mwanamume ambaye alimuumba anachokihitaji. Kwanza yeye mwenyewe amemweka kama kiongozi, amemweka kama kichwa cha mkewe, kichwa cha mkewe, amemweka kama kiongozi kwenye familia. Sasa anawaagiza wanawake kwamba enyi wake watiini waume zao kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana. Mwanaume yoyote yule anachohitaji kutoka kwa mke wake ni utii, ni utii, ni utii. Anahitaji kuona utii kutoka kwako. Na wanaume wao wanatafsiri utii kama ndio upendo, wanatafsiri utii kama ndio upendo. Huwezi ukasema kwamba unampenda unampenda mke wako, mume wako, wakati huonyeshi utii. Kwa wanaume wanachohitaji kuona ni utii. Wenyewe wanatafsiri huo utii kama ndio upendo, kama ndio upendo. Mwanaume yoyote yule atakapotambua ya kwamba wewe unamdharau, hiyo ndoa haitakalika, hiyo nyumba haitakalika, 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 kwa sababu ya nafasi ile ambayo Mungu amemweka kama kiongozi, kama kiongozi katika familia, katika familia. Anachohitaji kutoka kwako wewe mwanamke, anachohitaji ni utii, anachohitaji ni utii. Na utakapoonyesha utii kwake, nakwambia atakupa kila unachokihitaji. Atajitahidi kwa gharama yoyote yule kukufanyia yaliyo mema, kufanyia yaliyo mema, kufanyia yaliyo mema kwa sababu ya utii unaoonyesha kwake. Utii unahitajika kwa mwanamke yoyote yule. Anahitaji kuonyesha utii kwa mume wake ili awe na amani kwenye hiyo ndoa, ili awe na furaha kwenye hiyo ndoa, ili awe na furaha kwenye ndoa. Kumbuka, unamtii kama kiongozi wako, unamtii kama kichwa, kiongozi katika familia. Nilizungumzia kwa habari ya, nilipokuwa nazungumzia habari ya changamoto kwenye ndoa, nilizungumzia vitu hivyo pia. Wakati nilipokuwa nazungumzia habari ya kumtafuta, kichwa ambacho kilikuwa na ujumbe kwa kutafuta uchumba na ndoa, nilizungumzia habari ya vitu hivi pia. Mke anahitaji utii na mume anahitaji utii, kuona utii kutoka kwa mke. Kama Wewe ni mwanamke na unahitaji kuifurahia hiyo ndoa, mtii huyo mume wako kama kumtii Bwana. Narudia tena, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, hebu soma vizuri ya Waefeso 5:22. Anasema unamtii mume wako kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana. Sio kama kumtii mwanadamu, kama vile ambavyo unamtii Mungu na ndivyo ambavyo unatakiwa kumtii huyo mwanaume. Na nilizungumzia kwenye mafundisho mengine ambayo niliyapost kwenye YouTube kwamba hakuna namna mwanamke yoyote yule ambaye hamtii mume wake hamtii hata Mungu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukatushawishi ya kwamba unamtii Mungu wakati umtii huyo mume. Kipimo cha kwamba wewe unamtii Mungu ni kumtii huyo mume wako, huyo mume wako. Utamtiije Mungu sio ambaye hujawahi muona? Utamtiije Mungu ambaye hujawahi muona? Kwa sisi tunatambua kwamba wewe unamtii mume wako, unamtii Mungu kwa kumtii huyu unayemwona. Kwa mwanamke yoyote yule ambaye hamtii mume wake, hata Mungu hamtii. Hata Mungu hamtii. Kwanza hamtii kwa sababu Mungu mwenyewe ameagiza kwamba anatakiwa kumtii mume wake kama kumtii Bwana. Kama kumtii Bwana. Anasema anatakiwa kumtii mume wake katika kila jambo, lakini sio katika kila jambo hata lile ambalo linapingana, liko kinyume na Mungu, katika kila jambo lililo jema. Katika kila jambo. Katika kila jambo. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule ambaye hamtii mume wake, hata Mungu hamtii. Sababu ya kwanza kumtii Mungu, Mungu mwenyewe amemwagiza kwamba amtii mume wake. Lakini asipofanya hivyo, manake anapuuzia kile ambacho Mungu anamwagiza. Wewe mwanamke unataka kuwa na amani kwenye ndoa yako, unataka huyo mume akupe kile unachokihitaji kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia, kwa kadri ambavyo Mungu amempa. Anahitaji kuona utii kutoka kwako. Atajitahidi kwa gharama yoyote yule kukupa kila unachokihitaji. Atajitahidi kwa gharama yoyote ile kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kwa sababu ya utii ambao unaonyesha kwake. Na utii ambao unaonyesha kwake. Ni rahisi kama unataka kuifurahia ndoa yako, kama unataka kumfurahia mume wako, anahitaji kuona utii kutoka kwako. Yeye Mungu amemweka kama ni kiongozi, amemweka kama kichwa cha familia, amemweka kama kichwa cha mkeo, kichwa cha mkeo. Hiyo ni system ya uongozi wa kimungu ambayo imewekwa kwenye familia kwamba mume atakuwa kichwa cha mkeo, atakuwa ni kiongozi ndani ya familia, atakuwa ni kiongozi. Anachohitaji kutoka kwako wewe mwanamke ni utii. Ninarudia tena, mwanaume yoyote yule atakayetambua ya kwamba unamdharau, hiyo nyumba haitakalika. Hiyo nyumba haitakalika. Na hivyo kuna ndoa nyingi pia ambazo hazina amani kwenye ndoa, hazina amani. Kuna ndoa nyingi ambazo hazina amani. Sababu mojawapo inawezekana pia wanawake kutokujua nafasi yao katika ndoa, kutokusimama kwenye nafasi yao katika ndoa ya kuwatii waume zao, lakini pia na waume nao kuwapenda wake zao, kuwapenda wake zao. Kumbuka pia na wewe mwanaume huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu kama umpendi huyo mke ambaye unakaa naye, kama umpendi huyo mke ambaye anakaa naye. Na ndio maana Biblia ikasema sehemu nyingine kwamba wewe huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu, unampenda Mungu usiyemuona, unampenda Mungu usiyemuona, alafu huyo ambaye unamuona unamchukia. Unamchukia. Kwa wewe mwanamke unataka kuifurahia ndoa yako, mume wako anahitaji kuona upendo kutoka kwako. Mume wako anahitaji kuona upendo kutoka kwako. Anahitaji kuona upendo kutoka kwako. Anahitaji kuona upendo, anahitaji kuona utii kutoka kwako. Sio, anahitaji utii kutoka kwako, na anatafsiri. Anatafsiri kwamba huo utii unapoonyesha kwake yeye anatafsiri kama ndio upendo, kama ndio upendo. Ninarudia tena, kuwa na amani kwenye ndoa inawezekana. Kuifurahia ndoa yako wewe mwanamke inawezekana. Kupewa kila kitu na huyo mwanaume ambao unaishi naye inawezekana, kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia, inawezekana, inawezekana. Lakini anachohitaji kutoka kwako kama mke ni utii, ni utii, ni utii. Hebu onyesha utii kwake kama kichwa, kama kiongozi. Yeye ni kiongozi, anahitaji kuona utii kutoka kwako. Nakumbuka pia, ndoa ambayo haina amani, mambo mengi yanaharibika. Hakuna kitu cha maana ambacho kitafanikiwa. Mipango yenu itavunjika, kila kitu kitasambaratika. Kitasambaratika. Kufanikiwa kwenu kunategemea amani. Kama hakuna amani ndani ya ndoa, lazima hata mipango yenu mingi itaharibika. Hebu simama kwenye nafasi yako wewe mwanamke. Simama kwenye nafasi yako kumtii mume wako kama kumtii Bwana, kama kumtii Mungu, kama kumtii Mungu. Mtambue kama kiongozi katika familia. Mtambue kama ni kichwa cha familia. Mtambue hivyo. Alafu ndoa yako itakuwa na amani. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Nirudia, nilizungumzia kwamba kuna wengine ambao wataanza kusema nitamtije wakati moja mbili moja mbili. Wewe simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Kama unataka Mungu na ashughulike na mume wako, ashughulike na mke wako, na mume wako amtengeneze. Wewe simama kwenye nafasi yako ya kumtii, ya kumtii, alafu Mungu atashughulika na mapungufu yaliyopo kwa mume wako. Atashughulika na mapungufu yaliyopo kwa mume wako, ya mume wako. Kumbuka, hitaji namba moja kwa mwanaume ni utii. Anahitaji kuona utii kutoka kwako. Mungu akubariki sana wewe mwanamke. Ninaamini ya kwamba utafanyia kazi kuanzia sasa. Kama ulikuwa humtii mume wako kama kichwa, kama kiongozi, kuanzia sasa Mungu akupe neema ya kumtii hata kama ana mapungufu, hata kama ana mapungufu. Kama nataka kuifurahia ndoa yako, kama nataka kuwe na amani kwenye ndoa yako, kama nataka mfanikiwe kwenye ndoa yenu, lazima usimame kwenye nafasi yako kama vile ambavyo Mungu amekuagiza. Simama kwenye nafasi yako. Upande mwingine wa shilingi, upande mwingine Mungu atashughulika nao. Kama haujakaa sawa, Mungu atashughulika nao. Atashughulika. Wewe kinachotakiwa ni kusimama kwenye nafasi yako, ni kuwajibika kwenye eneo lako kikamilifu na kuonyesha utii kwa mume kama kichwa cha familia. Mungu akubariki na uwe na siku njema, na Mungu airejeshe amani kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Amen.